Mwakilishi wa wanawake kaunti ya Tana River, Amina Dika, anasema ataendelea kuinua vikundi vya kina mama wanaofanya kilimo ili kuwawezesha kukidhi mahitaji ya kiuchumi. Akiongea baada ya kutembelea mashamba nyunyuziaji ya NIA mjini Hola na Bura, Dika amebaini kuwa wakulima wadogo hususan kina mama wanafaa kupigwa jeki, huku tayari akisema ofisi yake hivi karibuni itatoa mbegu za mboga na mashine za kupigia maji kwa vikundi hivyo.
Tana River ni mahali ambao tukikuwa na ile focus ni tunaweza hata lisha country nzima na hata tukapata kupeleka nje pia. Tunalima mpunga, tunalima mahindi, tuko na vegetables tunalima zingine, watermelon tunalima pojo. Mimi kama mama county na nimesema nitakuwa natilia mkazo sana. Nimekuwa nikitembelea sana ofisi ya NIA na bado nitaendelea kuwa push na pia katika ile kiti yangu ile ndogo ya NGAAF tutaanza sasa hizi vikundi ndogo ndogo ya wamama kuwawezesha kuwapush kwa ukulima, kwa sababu unaona hawa local farmers, that's why unapata sometimes wanalalamika kuna watu wa nje wanakuja. Wetu wale wa hapa locally hawawezi kuwa, hawana pesa, capacity ya kulima. Unapata mtu ako na space lakini anaenda anarentisha na 10,000 na ile mazao inatoka hapo si yake, yeye anakuja kufanya kazi ya mkono. So pia iko katika ile mikakati yangu ya kuhakikisha tumewezesha vikundi vya wamama, hata kama tutawapatia area tunawalipia. Kama siku za nyuma nilipata kupatia mbegu wale wa Bura. Nilinunua mbegu na pesa zangu, si ya NGAAF lakini tu ile kama yangu, nikawanunulia mbegu. Na saa hizi nilienda kwa PS na engineer wa PS wa crop na akanipatia mbegu ambayo ni ya vegetables ya tuko nayo kwa ofisi. Jana niliambia wale wa Bura na hata hapa Hola, katika wiki zijazo mpaka Tana Delta, si mbegu nyingi vile, lakini ile kiwango inatosha, tutawagawia na bado tutaendelea kutafuta mashirika ambayo itatusupport. Na pia kwa hii program ya NGAAF nimenunua ma water pumps zile ambazo ziko na pipes, the whole complete one ya. Tutakuwa tunagawanya, na pia nashukuru NIA pia walinisupport kidogo na hizo water pumps, tukicombine itapeana good effort. Tutatembea tukiwezesha, kwa sababu Tana River iko in two categories. Tuko na wafugaji na tuko na wakulima. Wafugaji tunajaribu kuwawezesha na upande wa ufugaji haswa haswa. Last time wakati wa drought nilipopata pesa ile ya drought niliwanunulia mbuzi, na hizo mbuzi nikirudi saa hii juzi nikienda wengine kuangalia watu nimewapea 25, saa hii wamefika 40, 10 wamezaa, wengine wako na mimba. So and then pia zile vikundi vingine ambavyo ni wanabiashara na nini, tutakuwa na different projects ambao tunawafanyia.
Kadhalika, Dika ametoa dole gumba kwa juhudi za serikali kuimarisha kilimo Tana River, kwani tayari serikali inanuia kukamilisha mradi wa gravity ulioko Bura, kufufua mradi wa Tarda ulioko Tana Delta na vilevile kuwekeza katika nishati ya jua kusambaza maji katika mashamba ya NIA mjini Hola.
Lakini saa ile focus tuko nayo na vile president ako willing sana. Ukiangalia Tana River nzima, ukiangalia Tarda amesema iko karibu na it's something very personal to him, na tunaona kuna progress. Ukiangalia Hola sahii tumesema tunataka kumove from, unajua expense kubwa inakuja na kwa sababu tuna pump na mafuta. So now we want to move from hiyo ya mafuta tunaenda kwa solar, which is hopefully by August wataanza hiyo project. Ukiangalia Bura wana pump na mafuta, lakini tumesema tutaenda kwa gravity. Tukiangalia Galana Kulalu tunataka tena kujengewa dam. So unajua ukichaguliwa kama serikali progress haikuji in a day. Slowly you build, yeah? And there is goodwill. Tunaona kuna goodwill kutoka kwa rais. Tunamshukuru sana President Ruto kwa kuwa ameweka Tana River, but ile kitu pia tungependa kuomba zaidi pia awezeshe wakulima wetu locally. Hatutaki kuexport watu kutoka nje. Tunajua pengine hatuna hiyo capacity. Tuna pia we are open to having investors because that is the only way sisi tunaweza endelea, but pia hawa wetu local wapewe opportunity ya kupata area mzuri ya kulima, wasipelekwe mbali na maji, Wapewe hiyo chance ili hata sisi na hizi kiti zetu ndogo ndogo we can also support them. So sijui ya nyuma, lakini mi naona kuna progress.
Dennis Maithia, KYTV, mjini Hola, kaunti ya Tana River.